Welcome to my YouTube channel. Jairus Robert is my YouTube channel name. Kindly, kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata katika channel hii yangu, nitakusihi tafadhali uweze kusubscribe, uweze kufinya hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Kama kawaida, mimi channel yangu huwa ninazungumza kuhusu mambo na kulambana, kuchapana kuni, kupeana raha ndani ya bedroom. Asikudanganye mtu bana. Asikudanganye mtu kwa kudinyana ni kubaya, kudinyana ni raha tele. Kwanza ukipata ule msee ambaye anaelewa, mkipatana wale watu wawili ambao mnajua kuchapana miti, Kuma ni tamu, bora ni tamu. Yaani hizo vitu God alijua akitengeneza hizo vitu, akiziweka pale, akajua mazee mwanaume atahitaji hii kitu na mwanamke atahitaji hii kitu. Mazee huwa inakuwa tamu sana. Hakuandika mahali ati wewe uanze kujitomba na makakumba na makarots na madildo. Hapana, alisema mwende mkajazane duniani na mupatane watu wawili ambaye ni wa kike na wa kiume, muweze kujamiana, muweze kudinyana, mkipeana raha. Maze kwanza wakati unachapa dem kuni, alafu saa zile una reach orgasm, saa zile unamwaga mazee, hiyo kitu inakuanga yani iko tu tamu bwana, hutaki kutoka kule ndani. Yeah. Oh. Yeah, leo nataka kuzungumza dalili ya ule dem ambaye anajipiga miti, dalili ya ule dem ambaye anajipiga punyeto, dalili ya ule dem ambaye anajisugua na vidole, anasikizia raha kwa kidole chake. Dalili hizi ni dalili gani? Dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza ya ule mwanaume, mwanamke, not mwanaume, mwanamke ambaye anajipiga miti, ambaye anajipa raha, dalili yake ya kwanza ni ako na black circle hapa kwa macho yake. Unapata mwanamke hapa hivi round inakaa black huku. Black circles within her eyes. Ndio maana unapata mwanamke kama amechapa makeup anakaa mrembo. Akikosa kuchapa makeup, we utatoka mbio. More fire, more fire, more fire. So mambo ni kujipanga, inajua. Lakini hivyo ndio vile ilivyo. Ile naweza kukuadvise my sister, ama ngoja hiyo advice itakuja baadaye. Dalili ya pili, weakness of memory and body. Anatembea mtu yani anakaa mtu ambaye mchovu, mdhaifu, ambaye hana nguvu kwenye mwili. Anakaa yani mwili wake hana nguvu, hana ile bidii, unaelewa? Unajua yule mwanamke wa kuchapwa kuni na mwanamke wa kujichapa kuni, hao ni watu tofauti. Utaona miili zao zinakuwa ni kama they have some weakness. Alafu pia anaanza kukua na memory loss. Anapenda kusahau vitu. Anasahau sahau vitu. Memory loss. Jambo lingine, mwanamke ambaye anajitomba Anakuwa na shida na kupata mimba, kwa sababu kuna wanawake wanatumia vibrator, unaelewa? Na hizi vitu huwezi jua zinakuathiri ama zinakudhuru kwa njia gani. Kuna wale ambao wanatumia carrots. Carrots ziko na chemical, cucumber ziko na chemical. The more unafanya hivyo, the more unajaza chemical kule ndani, na hizo vitu zinaweza kukusababishia ukaweza kupata infection, na hii infection inaweza kaa ndani yako kwa muda mrefu bila we kujua, na hiyo inakukula kule ndani polepole, inakula mpaka nyumba ya mtoto. Siku ingine unaenda kupimwa, kuangaliwa shida inaweza kuwa iko wapi, unaambiwa wewe ni kama ushaifanya abortion, lakini haujawahi fanya abortion. Inamaanisha kuwa kuna vitu ambazo zilikula mwili wako na ikakula hiyo kitu yote. So you need to be very careful wakati unatumia vitu artificial kwa body yako. Jambo la mwisho, utapata mimba na ukuwe na complications na hiyo mimba yako, sababu umetumia carrots, umetumia vibrator, umetumia cucumber. Unajua cucumber haina ile elastic energy, carrot haina hiyo elastic, vibrator it's not elastic, ni mboro tu peke yake ndio ukuwa elastic, kume yako inakuwa elastic. So wakati unajidinya na hizi vitu, wakati unataka kufika kileleni unamwaga, kuna ile muscles ambazo zina press, ndiposa uweze kufeel poa, uweze kusikia ile friction ndio umwage. Sasa wakati unafanya hivyo na umeweka cucumber, carrots, vibrators na kukata grip. You understand? Yes. So kama ni kujipiga punyeto, tumia tu vidole. Tumia tu kidole na pale kwa clit peke yake. Umeelewa? Thank you for watching. See you in my next video. Ninawapenda sana. Kindly, if the video is okay, if you are getting something from my videos, kindly give it a thumbs up. Yes, and kindly you can put some comments there. Some motivational comments. Na pia kama una feel kuna ka M-Pesa ambako unataka kucheza nako, kuna namba inakuanga iko hapo upande wa description, unacheza kama wewe ama vipi? Hey, na alafu mazee tuna grow kwa pamoja. The biggest support that you can ever show to me, the biggest love is by watching my video in full, commenting, sharing and liking.